Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, na wakati tumekutana kwa zote ambazo trend kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko na mama yake ABBY CHAMS. Mama yake ABBY CHAMS bana ameweza kushambuliwa sana kwenye mitandao ya kijamii baada ya kutoa kauli moja nzito kwelikweli. Na kauli hii amesema pia kauli ambayo mtoto wake ashawahi kuisema. Mwanae kipindi cha nyuma alifanyia mahojiano na akasema kwamba yeye bana hajawahi kula ugali na wala hajui kusonga ugali, yani kupika ugali hawezi. Kwa sababu akawa anauliza unaanzia nini, unaweka nini kwanza ndio unatokea ugali. Manake mtoto hajui, ameishi maisha ambayo ni nje ya nchi, lakini pia chakula kama hicho hajawahi kula. Kwa hiyo manake hajui kupika wala nini. Sasa kesi ikaja kwa mama mzazi. Mama mzazi pia ameweza kuibuka na kesi ile ile ambayo ABBY CHAMS aliweza kuongea. Mama mzazi wa ABBY CHAMS, msanii huyu ambaye inasemekana mara yupo kwenye mahusiano na msanii Marioo, naye pia siku ya jana alikuwa anafanya mahojiano, akawa ameulizwa kwamba mama, mtoto wako alisema kwamba hajui kupika ugali, yani hajawahi na wala hajui, na kula pia hajawahi kula ugali. Akasema kwamba yes of course, mwanangu hajui kupika ugali na hajawahi kula ugali, mimi mwenyewe sijui kupika ugali. Mamake na ABBY CHAMS pia amesema hajawahi kupika ugali na wala hajui. Sasa Watanzania wamekuja kumshambulia kwelikweli, akasema kwamba wewe unajikuta ni nani hasa? Wewe ni nani mpaka unasema kwamba hujui kupika ugali na hujawahi kupika ugali, wakati tunakuona kabisa maisha yako ni ya kawaida sana. Una uzungu gani? Kuna watu ambao wanaishi nje ya nchi. Kuna watu ambao wameishi miaka mingi huko nje ya nchi na wanajua kupika ugali, wanajua kufanya nini, kila kitu. Lakini wewe inaonekana kabisa ni Mswahili, Mtanzania mwenzetu kabisa, tunasema hujui kupika ugali. Na maana yake kwenu mlikuwa ni wakishua. Mimi naweza kumtetea, inawezekana. Kwa sababu unakuta mamake walikuwa na uwezo, walikuwa na pesa, na babake labda walikuwa na pesa nyingi sana. Kwa hiyo maisha hayo hakukulia. Lakini amesema kwamba yeye vyakula vingine vya Kichaga huko nini anajua kupika fresh, anajua kupika vizuri sana. Lakini ukimwambia swala la ugali hapo utakuwa umemchanganya, hajui hata kidogo. Na sasa nanukuu maneno yake akasema kwamba mamake ABBY CHAMS amesema yeye pamoja na binti yake wote hawajui kupika ugali, pia hawapendi ugali, ndio maana hawajui jinsi ya kupika huo ugali. Sasa Watanzania wakaja wakasema kwamba makasiriko ya wala ugali sasa jamani, wanasema kwamba kwa hiyo kutokujua kitu nayo ni sifa ama ni upumbavu tu? Wewe unajivunia eti mimi sijui kupika ugali ili tukusifie kwamba wewe ni mwanamke wa kishua sana au wewe ni tajiri. Huo ni ujinga. Kama hujui kupika ugali, hayo ni mapungufu. Yaani unakosa baadhi ya vitu katika maisha yako afu unajisifia kwamba eti mimi sijui kupika ugali. Ni ujinga tu. Sasa kwamba kabisa yani yanaona sifa mama na mtoto na yaonekane eti wao ni wakishua. Wasema kwamba sio ugali bwana, mambo mengine ni upuuzi, kwani kuwa na maisha mazuri na kujua kupika mbona vitu vya kawaida sana. Huyo mzungu ugali anapika, yeye ni nani asijue kupika ugali? We mama, acha kutuchefua roho zetu sisi. Wasema kwamba kwa hiyo kwa akili yako unaona na wewe huyo hajui kupika ugali. Hem, tumieni akili basi. Huyu mwanamke wanataka kuonekana wao wameishi maisha ya kishua sana ambayo ugali kwao ulikuwa ni nadra sana kusikia. Usema makasiriko ya wala ugali, angesema hajui kupika chipsi, msinge paniki, lakini kwa sababu kasema ugali, lazima muumie. Usema kama ni Mchaga ni kweli wengi hawajui kupika ugali, huwa wanapika mlaini sana ambao kwa wazoefu wa ugali wanaona ni mbichi. Wasema kwamba kikweli kwa hivyo vile wewe unajua kupika ugali unahisi labda kila mmoja anajua kupika. Kuna wengine kabisa hatujui. Mimi mwenyewe kiukweli unanishindaga kupika. Nishawahi kujaribu kupika wa kwangu tu ukanishinda. Kwa hiyo naweza nikasupport ukweli kwamba huenda ni kweli hawajui kupika ugali. Wasema hapo kupika anajua, sema nini? Ni chakula ambacho hawakipendi. Kuna kipande anasema anapikaga ugali wa Blue Band unakuwa mlaini sana. Wao wanaona kama wali ndio chakula cha kifahari. Hakuna mwanamke wa Kiafrika asiyejua kupika ugali. Kama hajapika nyumbani kwake, je, alipokuwa kwa wazazi wake Mwinde alikuwa anakula nini? Hebu asijifanye sisi ni watoto wadogo, tunajua kutafasiri pia mambo. Wasa kama ni mshamba sana huyu mama na mtoto wake, wasitufanye sisi ni watoto. Wasa kwamba ugali chakula cha maskini, kwa nini mnaogopa kusema ukweli na mnajua kwamba ugali ni chakula cha maskini? Kwa hiyo manake like serious kweli ugali ni chakula cha maskini.
You are not serious bro. Wasa kwamba kumbe, wasa kwamba ya tusijifanye hatujui bana. Wasa kwamba mbona watu wengi hawali ugali na hawajui kupika na ni maskini na ni kutokana na nature ya sehemu walizoishi na dominant food ni ipi? Wasema nope, sio kweli. Ugali ni chakula chetu walio wengi hasa wa Tanzania. Wachache ndio ambao hawali kwa sababu kabila zao wana vyakula vyao maalum walivyozoea kula. Mimi ninaishi UK mwaka wa 30 sasa, lakini siwezi kaa bila kula ugali na bamia. Hata binti yangu ambaye amezaliwa Uingereza alikuwa anajua kupika ugali tangu akiwa na miaka 9 mpaka 10. Kwa sasa mimi na mama yake nilimwanzishia chakula cha kwanza akiwa 4 months, alianza kula ugali na bamia. Binti yangu mpaka leo na miaka 22, nikimwambia nimepika ugali na tembele, bamia hadi mchunga nobebaga, nikitoka Tanzania utasikia I'm coming daddy, anakuja kula chakula kwako, nimemisi ugali. Lakini huyu hapa ambaye anaishi Tanzania kabisa anakwambia eti sijawahi kula ugali. Like serious? Watu wanatoa ushuhuda, wamemwandama kweli kweli mamake ABBY CHAMS. Wasema uko sahihi kabisa, ugali sio chakula cha maskini. Hakuna chakula cha maskini wala chakula cha matajiri. Ndipo Waafrika tuna fail sana. 2 months ago rafiki zangu walikuja kunitembelea, wametokea nadhani Tanzania na mmoja akatokea Kenya. Mimi naishi USA, Pennsylvania. Nikasonga ugali, wakashangaa eti tangu wafike Marekani hawajala ugali, wamefurahi sana. Anyway, chakula ulichozoea ni vigumu kukiacha kukila, hasa kama familia nyingi zinapika ugali, hasa nchi za Afrika Mashariki wanapika sana ugali. Wasa maskini wenzangu wale wanguna kulumangia ugali kilo 2 na dagaa mchele wa 500. Tuache makasiriko aisee, maisha kama vidole vile hawezi kufanana. Huenda ni kweli mama hajui kupika ugali, kwa hiyo mwacheni. Wasa mara mimi sijui kupika machalali na mimi ni Mchaga, sio lazima mtu ajue kupika ugali jamani, msimwandame sana. Watu wamekasirika kweli kweli, watu wamevurugwa. Wasema mimi ugali sipendi, ila nilivyokuwa nakaa na mama yangu nilikuwa ni lazima nijue kupika kila kitu. So mimi najua kupika sana na siwezi kusema kwamba napikaga mara moja moja, mume wangu akiniambia nimpikie ugali amekumbuka. But wote huwa ugali si kipaumbele chetu kwenye hii familia. Wasema kaongea ukweli sawa, mie tu hapa nilipo siwezi kupika chai. Kwa hiyo kila mtu ana kitu chake ambacho hawezi kupika. Msimwandame sana mama wa watu, yupo sahihi sana. Wasema kumbe hakuna cha ajabu, binti yako katembea na nguo kinguo kifupi mtaani, tayari nimegundua aina ya familia ambayo anatokea. Ni halali avae nguo za vile, kwa sababu mama pia anachangia katika malezi kuwa ya hovyo. Mama ndo kila kitu, amesababisha malezi ya mwanao yanakuwa ya hovyo.